Iwe tunashukuru tena kwa presence yako ndani ya ibada ya siku ya leo, siku yetu ya pili, ibada za katikati ya wiki. Biblia inasema ndani ya kitabu ya Waibrania sura yake ya 10 verse yake ya 25 inasema msikose kukusanyika. Kwa hivi kama umefika, Mungu wa mbinguni akuone na akutane na shida unayobeba. Tunatembea na somo inayohusu maombi, na lengo yetu katika somo hii ni kwamba Mungu atufanye waombaji. Unajua maisha ya maombi ambayo tumekuwa ndani ingali maisha ya chini sana. Nilikuwa nasoma kitabu ya mhubiri mmoja banamuita Paul Yonggi Cho, na hii kitabu anazungumuza juu ya maombi. Na huyu mhubiri anasema alikuwa na kanisa ya Bakristu 5. Ni mhubiri wa kwanza katika wahubiri wa dunia mwenye iko na kanisa ya kabambi mudunia. Iko na Bakristu emilio. Iko na kanisa yenye iko na emilio ya Bakristu. Gisi tunakuwaka hapa inakuwa kanisa yenye inabeba watu emilio. Saa mile mara 10. Bwana usaidie. Sasa huyu mhubiri amenibariki sana katika ushuhuda yake kuhusu maisha ya maombi. Na nasema alipoanza kanisa haikuwa rahisi. Ilikuwa jambo nzito sana. Lakini anasema tunapotembea na Mungu, mambo ambayo ni mazito yasiyowezekana, Mungu anafanya yawezekane. Kwa hivyo anatutia moyo katika hii kitabu ambacho anaongea kuhusu maombi, funguo ya uamsho, la prière clé du réveil. Na huyu mhubiri anasema alikuwa na Bakristo 5 muda wa miaka 5. Na mwa hii miaka 5 bale Bakristo 5 habapungukake na habaongezekake. Biko natafuta Mungu, biko naomba Mungu, iko nafundisha mzuri, anajiuliza, je, Mungu anatusikiaka wala Mungu hatusikiake? Na nasema ikafika wakati Mungu anawabariki. Na baada ya Mungu kuwabariki, wakauza mlima. Na ile mlima wakasema itakuwa maziko ya watumishi. Batakuwa nazika pale batumishi yao. Lakini kwa ile mlima akaanza kuombea pale. Akaanza tafuta uso wa Mungu. Na iko na maswali ndani yake anajiuliza, kanisa ya Wakristo 5 nitaenda nayo mpaka wapi? Biblia inasema kwamba kila tawi juu ya Kristo litazaa matunda. Biblia inasema kwamba kanisa la kwanza Bwana aliliongeza siku baada ya siku. Sasa anakuwa na maswali ndani yake ya kujiuliza, mimi nimekuwa na kanisa ambayo haiongezekake wala watu hawapunguke, ningali na Mungu wala sina Mungu? Kwa hivi hii swali kambeba kusema hii mlima ya kuzika kwa watumishi ya Mungu tumenunua, nitaigeuza nianze kuwa naombea kule, nitafute uso wa Bwana na niangalie Mungu ataniambia nini juu ya huduma mimi nabeba. Akasema wakati alianza omba sana, akaona Mkristo wa kwanza mbale Bakristo 5 naye anaanza mfata kumlima. Mungu akaanza weka roho ya maombi ndani ya washirika aliyowaongoza. Mmoja akaanza mfuata, wakaungana katika kuomba. Wa pili akaanza mfuata, wakaungana katika kuomba. Watatu akakutana pale Bakristo 5 bote bamemfuata kwenye mlima ya maombi. Na huyu mtumishi anasema nikaelewa kwamba hii miaka 5 ya kutembea na Bakristo 5, shida haikuwa Mungu, lakini shida ilikuwa ni mimi. Ile aspect yangu ya kujitoa katika kuomba, ya kutafuta uso wa Mungu ilikuwa ya kidogo. Kwa sababu leo tumekuwa batano, nilianza peke yangu, lakini tumekuwa batano katika kutafuta uso wa Bwana.
Na wakati balikuwa na nia moya, balikuwa na lugha moya katika kazi ya Mungu, anasema batu bakaanza kuya kanisani bila kuhesabu. Na anasema Mungu akamupa kanisa ya watu milioni 1. Bwana usaidie. Na huyu mhubiri anaandika kitabu yenyewe banaita Maombi Funguo ya Uamsho. Manake kama tunataka reveil, lazima tukue batu ya maombi. Lazima tukue batu ya kuomba. Na wakati tunaanza kuomba, haiko batu yote bataelewa. Kuna bale bataelewa mbele ya wengine. Na kama umeelewa mbele ya mwingine, kata hatua ya kutafuta Mungu ndani ya prayer. Na wakati utaanza kuomba, utaanza peke yako, lakini baadaye Mungu ataleta mtu wa pili. Baadaye Mungu ataleta mtu wa tatu. Na utakutana roho ya maombi inavala watu wote. Haleluya. Haleluya. Tusingo yake uamsho mwakipe na hatuna wakati ya kutafuta Mungu. Paske mwenye analeta uamsho ni nani? Ni Mungu. Na ukisoma kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya kwanza, unaanza ile verse yake ya 3 ya 4, utasikia Biblia inasema baada ya Kristo kufufuka alikuwa amepana ahadi kwa wanafunzi wake kwamba atakutana nao kwenye mlima, na wakapanda kwenye mlima wa Mizeituni. Maandiko anasema wanafunzi wakamuuliza swali, hii ndio wakati ambayo utarudisha utawala kwa Israeli? Akasema hii si yenu kujua, lakini kenye mimi najua kwenu mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu kuanza Yerusalema, Yudea, Samaria mpaka mwisho wa dunia. Maandiko anasema baada ya kuongea nao akanyakuliwa kwa macho yao, wakaona namna anapanda mbinguni na mawingu ikampokea. Baada yake wanafunzi wakatazama wakikaza macho kuangalia mahali anaenda. Maandiko anasema malaika akatokea akawaambia, enyi watu wa Galilaya, namna mnavyoona Kristo anapanda ni vile vile tena atarudia. Bakashuka kumlima. Wakati banashuka kumlima, Biblia inasema wakapanda katika chumba cha juu kwa kuenda tafuta uwepo wa Mungu. Na baada ya Kristo kupanda mbinguni, wakafanya siku 10 katika maombi wakitafuta uso wa Mungu, na Roho wa Mungu akashuka. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi badilisha Butembo bila maisha ya maombi. Hatuwezi badilisha majamaa bila maisha ya maombi. Hauwezi badilisha kazi yako bila maisha ya maombi. Na maombi ni maisha ya Wakristo. Soma ndani ya Watesalonika wa kwanza sura ya 5 verse yake ya 17, Biblia inasema ombeni pasipo kuchoka. Hatuwezi choka kuomba. Yesu alianza utumishi katika maombi, akaendelesha utumishi katika kuomba, na akamalizia utumishi katika maisha ya maombi. Haleluya. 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 Ni somo tunatembea nayo, lakini ndani ya hiyo somo nilikuwa na kichwa ya somo ndogo ambayo ninatembea nayo, na hiyo kichwa somo ndogo nilipata ndani ya tafsiri ya maombi moja, paske maombi iko na tafsiri mingi. Na tafsiri ambayo nilikamata inasema maombi ni kugeuza shida zako uzifanye kuwa maneno mbele ya Mungu katika lengo ya kutafuta Mungu alete suluhisho kwa matatizo yako. Maombi ni kugeuza magumu yako ikuwe maneno mbele ya Mungu, ukiwa na lengo, ukiwa na mwelekeo ya kungojea Mungu alete suluhisho kwa matatizo yako. Swali ni hili, je, Mungu anaweza leta suluhisho? Biblia inasema ndiyo. Ndani ya Luka sura ya kwanza verse yake ya 38, Maria anaambia malaika, nitabeba mimba namna gani? Kwa sababu anijui mwanaume. Malaika akamwambia Maria, anasema hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Wakati unaomba, amini kwamba hakuna kinachoshindikana Kwa Mungu. Mungu anaweza katika mambo yote. Mwenyewe unatafuta haiko kwako ndio atajifunza kutatua mashida, ameshatatua mashida za wengi na yako nayo ataitatua. Haleluya. Kwa hivi mwa hii somo ndogo nikapata ndani kichwa ndogo ya somo ambayo nilizungumzia, ambayo inasema njia ambazo Mungu anapitia ili aweze kubariki watu. Unaweza kuwa katika maombi unamwambia Mungu nibariki. Ni kitu kimoja, lakini maombi haitaleta pesa maisha yako. Maombi haitaleta baraka maisha yako. Kuna wengi waliomba sana, lakini maisha walioishi ya kimwili, maisha ya shida. Na ndio kwa maana ndani ya hiyo siku ya kwanza tuliongea juu ya maskini Lazaro na tajiri. Maandiko ikatuambia Lazaro alikuwa anaamuka kila asubuhi, analamkia kwa tajiri ili akule makombo yaliyoanguka kwa meza. Na tajiri, Biblia inasema kwa sababu ya utajiri alivala mzuri na alikula bie. Wala usaidie. Na nikawaambia ile siku ya kwanza Lazaro alishindwa kusaidia tajiri aokoke kwa sababu maisha aliyoishi haingeruhusu tajiri kuamini Mungu wa Lazaro. Na nikakwambia kama unakuwa masikini, kuna mahali hauwezi ingia. Haiko jua ustahili kuingia pale, lakini sababu hauna kitu. Amina. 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 Kama unakuwa maskini, kuna mahali hauwezi ingia. Baki kuona hata uko mtumishi wa Mungu, batayua huyu ni mwizi anataka aiba, mfukuzi. Na uko mtumishi wa Mungu unajitakasa sana, utakaso haitafanya bakuingize mahali kote. Kuna vitu unahitajika kujua. Na hiyo siku ya kwanza tukasema njia ya kwanza ambayo Mungu anapitia kwa kubariki watu ni kazi. Kazi. Bwana usaidie. Tuwakwambia mu maisha ya kiroho tunaongoza watu njia mbili. Njia ya kwanza ni ya kiroho na njia ya pili ni ya kimwili. Maombi haiwezi kuletea chakula. Mie siaonaka mwenye aliomba na chakula inashuka. Anakutana chakula, chakula inamkutana mchumba wa maombi kwenye iko na ikala. Si amuonaka. Kama ushamuona na ushamsoma Biblia, unaweza nionyesha naye. Haleluya. Tuwakwambia umeokoka ni bie, mbinguni unaingia, lakini zaidi ya kuokoka lazima uishi maisha mazuri. Wakati unakuwa duniani lazima uvae vizuri, lazima ukule vizuri, lazima ukuwe na maisha yanayotulia. Kwa hivi Yohane akamwambia Gayo katika barua ya tatu ya kitabu ya barua ya Yohane, barua ya tatu ya kitabu ya barua ya Yohane sura yake ya kwanza, mnakuwa tu chapitre moja verse ya pili. Yohane anamwambia Gayo, anasema nataka ufanikiwe katika mwili wako kama vile unavyofanikiwa katika roho. Inayo maana kiroho Gayo alikuwa amepanda sana, lakini kimwili maisha ya shida, maisha ya magonjwa kila siku, maisha ya umaskini, maisha ya kulia, ya matatizo. Kwa hivi Yohane akaona hii haiko sawa, amepanda kiroho na lazima kimwili apande. Bwana usaidie. Haleluya. Hautapanda kiroho na kimwili unabakia chini. Mungu wetu anaweza kupandisha kiroho na anaweza kupandisha kimwili. Na ndio kwa maana tukasoma katika Wakorintho wa pili, Paulo anasema mnajua neema iliyokuwa juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, namna alivyokuwa tajiri akajifanya kuwa masikini, ili kwa njia ya umaskini wake mie na weye tukue batajiri. Bwana usaidie. Unaweza kuwa tajiri, mimi naweza kuwa tajiri, inawezekana. Unaweza kuwa tajiri, mimi naweza kuwa tajiri. Na acha nikuambie, ibada ya tajiri na ibada ya maskini banaachana sana. Ibada ya maskini ni ibada ya kulia, ibada ya tajiri ni ibada ya maabudu. Anakuya na sifa, Anakuya mshukuru Mungu, anakuja amtukuze Mungu. Lakini maskini akiingia kwenye ibada anaanza lia, anaanza lia, anaanza machozi, anaanza hukumu Mungu, anaanza ongea vitu vyenye havina maana juu ya maisha ya umaskini. Unapaswa katala maisha ya umaskini na unapaswa ikatala maisha yako yote. Niliwaambia hivi, mwanadamu kutoka kuzaliwa mpaka siku ya kufa iko rafiki ya pesa. Mwanadamu ni rafiki ya pesa. Wakati yenye unazaliwa habata kuzala ku hospitali na wanatosha mama yako mu hospitali bila pesa. Hakuna. Wakati yenye unazaliwa habata kuzala na banakuacha buchi kusudi uvale, baada ya kuzaliwa inahitajika pesa. Wakati yenye umezaliwa kusudi ukomale, mama yako lazima kule mzuri juu apate maziba, na kusudi ya kule mzuri lazima apate pesa. Sasa pesa iko rafiki wa karibu. Ndio kwa maana Sulemani alipoelewa akasema pesa inajibia mambo yote. Nikakwambia waliotembea na Mungu hawakuwa masikini. Maandiko anasema Ibrahimu alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri na Yakobo alikuwa tajiri. Yakobo ametoka kwao hana kitu, lakini alikuwa na Mungu. Maandiko anasema akaenda na mti mwenyewe, anasema nilipita hapa niko na mti, lakini nimerudia na mali na utajiri. Mungu ambaye umekutana naye asikuache tu mwa ile maisha, ainue maisha yako, abariki maisha yako, na kila chochote unachogusa kiende kufanikiwa. Haleluya. Some andiko moja mbele niongeze kitu kingine. Ndani ya kitabu ya Watesalonika wa pili sura yake ile, Watesalonika wa pili sura ya 3 shairi ya 10. Watesalonika wa pili, kitabu ya Watesalonika iko yulu ya kitabu ya Wakolosai. Watesalonika wa pili sura yake ya 3 shairi yake ya 10. Biblia inasema hivi: kwa maana hata wakati tulipokuwa kwenu tuliwaagiza nyinyi neno hili, point virgule, kama mtu hataki kufanya kazi basi asikule chakula. Amen. Umeokoka ndio, lazima ufanye kazi. Neno la Mungu ambalo tunatembea nalo, Mungu ambaye tumeamini. Paulo alipofundisha watu akawaambia kwamba hii ni agizo. Anasema mtu mwenye atakula na hana kazi hastahili kula, na kama anaweza kula manake ni mwizi. Bwana usaidie. Mnajua hata katika Biblia, ndio Biblia ilituambia kusaidia wajane. Lakini ni aina gani ya wajane? Paske mtu akikuwa mjane mkanisa anataka macho ya watu imwangalie. Biblia katika sheria ya wajane kuwasaidia ilisema mjane atakayesaidiwa kanisani au ameeneza miaka 60. Kama hauna miaka 60 hata uko mjane, manake una nguvu za kufanya kazi na unaweza gharamia maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unapaswa fanya kazi, unapaswa tumika. Bila kazi utazarauliwa. Bila kazi utategemea watu wengine, na wale wenyewe utategemea kuna wakati yenye batakubeba mubitu yenye habina maana, paske unajua nikikatala kwenda hata nisaidia. Bwana usaidie. Haleluya. Ndani ya Biblia kuna batoto tatu benye balikuwa bayatima. Nibaambia Marta, Maria na Lazaro. Balikuwa naikala Betania. Baba na mama wamefariki, na kwa sababu wazazi ndio wanagharamia jamaa, wakati baba na mama wanafariki, watoto wakati wazazi wako wanakuwaka vitaga, hawahangaiki. Na wakati bazazi banapotea, njo unaelewa kama na wewe uko na mapaswa ya kutafutisha. Kwa hivi Maria, Marta na Lazaro balikuwa Betani, jamaa ya baba moya, mama moya. Baba akafariki, mama akafariki. Wakati wote wamefariki, maandiko anasema maisha ikakuwa magumu. Kwa hivi Maria akaona nifanye nini, tutakula aye. Akakamata mwili yake anaanza yujisha.
Maria akakuwa mbaraga paske hakujifunza kazi mbele ya wakati. Unajua kuna vitu ambavyo utaingia ndani, haiko juu ulikuwa napenda, lakini sababu maisha inakushurutisha, kwa sababu kuna vitu vya maana ulivyoacha katika maisha yako, na muda ilipoenea vinahitajika navyo ukavikosa vilivyohitajika. Kwa hivyo ukafanya kitu ambacho haungeweza fanya. Haleluya. Maria akawa kahaba, akawa kahaba wa kupindukia. Hapana kahaba mwenyewe unayua mkartie, mwenyewe anajifichaka. Ye batu walikuwa wanamyua ni kahaba. Kahaba wa kweli kweli. Na maandiko anasema kwake Yesu alitosha pepo 7. Unajua wakati unafanya zinaa, we na ule ambaye unajamiana naye mnashirikiana vitu ya kiroho. Kwa hivi kama anabeba laana na we anakupa kuzile laana. Sababu kwa utaelewa kuna mtu mwenyewe umelala naye leo na siku umelala naye maisha yako yote inaharibika. Niko na ndugu yangu mmoja tunaomba naye kanisa moja hapa Butembo, hapana Bulaya. Alibeba mami wa tabu siku. Mkristo mwenyewe anaombaka. Iko nafanya kazi maisha mupika sana. Iko motari. Anatumika usiku na anatumika mchana. Ndio ifo eneze recette. Bwana usaidie. Na siku moja iko kubari. Paske usiku mara mingi bamotare banenda kumabari. Si ni kweli mtu wa Mungu? Ndio kwenye banenda bebea. Biko kubari. Mwanamke mwana anatoka anamwambia unanipeleka kukape. Bakatoka naye kubare huku mvili kuna mbeba biko napiga masolo. Saba anafika hapa kwa kumiti ya ku lupango ya kafekite. Mwenye iko naendelea anaendelea iko naongea. Mwenye iko na beba, mwenye alikuwa anaongea naye hasikie sauti yake. Sana fika kukape kuangalia nyuma kumoto hakuna tena mtu Butembo. Ukisema nikuletee naye nitakuletea naye. Bofikiria uko papa, ulilala na ule mwanamke. Unafikiri maisha yako itakuwa namna gani? Maisha yako itakuwa namna gani? Kuna vitu ambavyo watu wanaingia ndani na maisha yao inaharibika kwa sababu ya shurutisho za maisha. Na ile siku, mwile ile usiku akaita watumishi yote. Basi muniombee, muniombee, tukombee nini? Basi muniombee Mungu anichunge. Mwaibu Tembo nimekuambia, nimeshakupatia hapa ushuhuda mwingine. Baba mwingine motare akakwaruza gari ya watu hapa Butembo. Kuna wengi ni magari ni manyoka. We unaiona mumacho ya mwili, Mungu akifungula macho utashangaa. Motare Butembo anakwaruza gari. Baada ya kwaruza gari, mwenyezi gari anasimama anasema ai. Kamwambia, akaandika nimero ya shile yake na akamuuliza parking yenyewe anakuwaka hako. Kisha anamwambia unitafute. Baba wa Mutiri. Anamwambia unitafute. Na ule motare alikuwa na kidogo ya kujua Mungu, akasema basi shafanya shida, mamotare mabandi angepaswa kimbie. Na njoo sasa maisha yake yote inaharibika. Ule motare anakuya kwa ule baba, juu aende mtafuta baongee juu ya gari yenye alikuwa ruhusa. Sana fika kwake baba anampeleka msalo. Kisha anamwambia basi unayua gari yangu yenyewe uliharibisha. Ushanitesa na ushanikosea sana. Kuya uangalie gari yenyewe uliharibisha. Anambeba mkachumba mnyumba. Mule mkale kachumba muko piscine. Muko kashimu kenye muko ndani mai. Na mwa ile mai muko nyoka. Butembo hapana mbali. Ulimwengu ya roho iko kama wewe hauamini lakini iko. Bwana usaidie. Kisha anamuonesha kidonda yenye ile nyoka iko nayo. Ndio anamwambia kwenye ulikwaruza kugari yangu njoo hapa. Kisha akamwambia ile kidonda kusudi ipone utakuya na gezia ya K6 na ukie na gezia ya biere juu tutunze ile kidonda na utakuwa unamaliza. Ule motari akatoka kule na boga ya kabambi sana na haya vionaka. Ndio mara ya kwanza naviona. Anavisikiaka me ameviona sasa. Na akaenda tafuta gezia kuambia kata mtu moye. Tena tafuta gezia pombe, akatafuta galo ya pombe, akapanda nayo paka mtiri. Ile mawakati yenye papa alimwambia wakutane naye 12 ya mchana. Kafungula kale kamlango yake, kisha anamwambia we peke. Fungula ile gezia yako ya pombe, chupa moya moya ukuwe na mwanga mwa IPC.
Akaanza fungula pombe yake iko na mwanga mle ndani. Akaanza fungula iko na mwanga mle ndani. Anamaliza chupa 12 zile ziko mkezie. Kisha anamwambia fungula galo yako ile ya kasiksi mwanga ndani. Anamwanga mai ile pombe mwile piscine ya mai, na sana maliza kumwanga ile gezie ya pombe na ile kasiksi kidole inapotea. Kisha anamwambia unapona. Maisha yako yote ilikuwa imeingia mhatari. Bwana usaidie. Haleluya. Dunia ina mambo. Leo kwangu niko na kiana mmoja mwenye alikuwa kumlima ya Tabora. Kule kuko benye munayua. Bana baita bazalendo. Yule kiana anasema mtu wa Mungu, basi Mungu akia nisaidie. Nimepita njia zenye haziko sawa. Na wakati ulikuwa naongea na ule kiana sana, leta madawadawa zenye walikuwa nazo. Ananiambia wakati yenyewe waliwapatia dawa za kwanza, wakamwambia kitu ya kwanza, alama ya kwanza kuonesha gisi umekubaliwa na gisi masasi hayezi kubana. Utalota lomu usiku biko na kupiga masasi, na ile masasi yote itadunda, na ikikudunda kuna yua kama dawa imekamata. Na anasema ile ile siku akalota banaingia mvita na wakamupiga masasi, masasi yote kadunda. Sasa wakati maisha yake inaanza haribika par rapport na laana zenye zimewekewa kwa maisha yake, akaelewa kwenye tulienda ndio kumesababisha maisha yangu inakuwa hivi. Najua wengi wenye tunaita wazalendo haiko tena watu. Ye kuua mama yake haiko shida, kuua baba yake haiko shida, kukuua haiko shida. Haiko tena mtu, ni mtu mwenye ameingia mwingine ulimwengu parce que alikuwa connecté quelque part. Bwana usaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hivi kila mtu lazima akuwe na kazi. Leo nataka ongeza kitu kingine kinasema, wakati unafanya kazi lazima utafute kugundua ni talanta gani Mungu aliweka ndani yako. Lazima utafute kugundua talanta Mungu aliweka ndani yako. Mu maisha ya kiroho kuna vitu mbili unaitwa kujua. Kitu ya kwanza, kuna yenye tunaita zawadi za Roho Mtakatifu. Hii unaweza soma Wakorintho wa kwanza 12 kwanza verse yake ya 4. Banaongea kuhusu zawadi za Roho Mtakatifu. Zawadi za Roho Mtakatifu zinatubeba kwa utumishi wa kiroho. Yaani Mungu ametuokoa ili tumtumikie. Na zawadi za Roho Mtakatifu iko vifaa vya kazi vinatusaidia kutumikia Mungu. Na tukiona katika Ukristo kuna aina mbili ya zawadi. Kuna yenye tunaita huduma na yenye tunaita zawadi za Roho Mtakatifu. Huduma mtu anazaliwaka naye, lakini zawadi unaipata wakati unaokoka. Kwa sababu wakati unaokoka Roho wa Mungu anaingia ndani yako. Na mwenye anakuya na zawadi za Roho Mtakatifu iko Roho Mtakatifu. Yaani anapoingia ndani mwako anaweka ndani yako vipawa, na hivyo vipawa vinakusaidia kutumikia Mungu. Lakini kuna ingine zawadi ambayo tunaita talanta. Na hiyo zawadi Mungu anaiacha katika maisha ya kila mwanadamu. Na hiyo zawadi inakusaidia kufanya kazi ili uweze stabilize maisha yako ya kimwili. Haleluya. Haleluya. Tunaita talanta. Hakuna mwenye hana talanta ndani yake. Kila mwanadamu mwenye anaishi ndani yake kuna talanta. Unajua kama watu wanaweza tangatanga ndani ya makazi, unagusa hii kazi na katala, unagusa hii kazi na katala, unagusa ile kazi na katala, ni kwa sababu haujajua talanta Mungu aliweka ndani yako. Lakini wakati utafikia kazi ambayo inaambatana na talanta iliyo ndani yako, mambo itakamata na itatembea vizuri sana. Haleluya. Ndani ya Biblia watu mbalimbali waliofanikiwa, na katika kufanikiwa kwao wamefanikiwa kwa sababu waligundua talanta zao. Mtu wa kwanza unaweza mpata ndani ya kitabu ya Waamuzi, wanamuita Yefuta. Yefuta alizaliwa na baba kahaba, na hii kuzaliwa na baba kahaba ilikuwa mlango wa kuonesha kwamba hawezi resiri mu maisha kulingana na wanadamu.
Lakini Mungu mwenyewe aliruhusu aingie mtumbu ya mama yake. Alikuwa ameweka ndani yake kipawa ya kureisi. Na Yefuta alikuwa na talanta ya vita, alikuwa mpiganaji. Maandiko anasema baba yake wakati anafariki, maandiko anasema watoto wa bibi ya kwanza bakamfukuza. Kwenye alienda akakomalisha talanta aliyokuwa nayo, akaipanua. Na maandiko anasema vita ilipoingia katika Israeli, waliojua talanta Yefuta aliyokuwa nayo wakasema mwenye anaweza tuokoa ni Yefuta. Wakaenda mtafuta katika miji ya mbali, miji ya maficho, miji sio na majina, wanaita mji wa Tobu. Maandiko anasema Yefuta akawaambia, nikikwenda kuwapigania na Mungu akawapa ushindi kwa njia yangu, je, mtanirudisha katika jamaa yangu? Wakamwambia, haiko tu kukurudisha mjamaa yako, utatutawala. Wanaosaidia. Na Mungu akampa Yefuta ushindi, na maandiko anasema akarudia katika jamaa, na hakukuya tena kama mwana wa kahaba, lakini alikuya kama mtawala. Mtu wa pili aliyejua talanta yake wanamuita Daudi. Daudi alikuwa na talanta mbili. Ya kwanza alijua kupiga kinanda. Na wakati Saulo mapepo ilikuwa namvamia, wakatafuta mpigaji wa kinanda. Maandiko anasema wakaenda ita Daudi katika nyumba ya baba yake, katika maisha ya umaskini. Akaanza ikala mnyumba ya mfalme na akaanza kula kumeza ya mfalme. Kupiga kinanda. Unajua unaweza kuwa na talanta lakini unaidharau, na unaweza kuwa una talanta lakini hauijui. Utaendelea pondekana, lakini Mungu ameweka ndani yako utajiri. Bwana usaidie. Daudi alikuwa na talanta ya vita na alikuwa na talanta ya nini? Talanta ya kupiga kinanda. Na hivi vitu mbili vikainua maisha yake. Wakati anaingia ndani ya mapambano, anakutana Goliathi Mfilistini asiyetahiriwa, anatukana majeshi ya Mungu. Akasema, huyu ni nani? Mtu asiyetahiriwa atukane majeshi ya Bwana. Alijua kwanza ndani mwangu Mungu ametia talanta ya vita, na kwa kuonesha kwamba ninayo hiyo talanta, nilikuwa nimeua simba, nilikuwa nimeua dubu. Alichunga hii. Hata unaposoma Biblia, Mungu mwenyewe akashuhudia Daudi, akasema wewe hauwezi ukanijengea, maana umemwanga damu ya kutosha. Na hizi talanta ziliacha Daudi anafaulu katika maisha. Mtu wa tatu ndani ya Biblia ambaye alifanikiwa kupitia talanta yake wanamuita Daniel. Daniel alikuwa na talanta ya kutafsiri ndoto tu. Na hii talanta ikambeba kaikala mnyumba ya mfalme. Hii talanta ikambeba kawa mshauri wa mfalme wa Babeli, wakamfanya mtu mkubwa. Una talanta ndani yako usiyoijua na inaacha unateseka kwa sababu ya kukosa kujua utajiri Mungu aliweka ndani yako. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa kujua. Wakati unakosa maarifa utaangamia na uko na kila kitu mbele yako. Musa aliona bahari lakini hakujua kwamba mumikono yake mko fimbo yenyewe itagabula bahari. Lakini wakati Mungu aliongea naye, maandiko anasema akatambua kwamba nimetembea na niko na jibu ya tatizo inayokuwa mbele yangu. Haleluya. Mtu wa nne ni Yusufu. Unamjua kwa sababu tu ya kutafsiri ndoto. Maandiko anasema Yusufu, Farao akamkamata na akamweka chini yake. Juu tu ya kutafsiria ndoto. Wewe unaweza kuwa na talanta lakini unaidharau, unaona haina maana. Wakati wengine wanajua hii yenye Mungu amenipa ni hazina, hii yenye Mungu amenipa ni utajiri. Sepukwa maandiko ilituambia, inasema kazi ya mtu ndiyo utajiri yake. Ndani ya kitabu ya Methali wanasema tresoro ya kabambi ya mtu ni kazi yenye iko nafanya. Yaani ukidharau kazi yako unadharaulisha maisha yako ya kesho. Amina. Tuangalie ndani ya Biblia kitabu ya Kutoka sura yake ya 35 nafikiria. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Mungu akamwambia Musa mkitabu ya Kutoka 25 wamjengee hema ili akae katikati yao.
Na hiyo hema walioijengea Mungu, haiko kila mtu ndio aliruhusiwa kuijenga. Benye balijenga hema ni benye balikuwa na tala ya kujenga, ni benye balikuwa na talanta ya kujenga, na mwenye aliweka hiyo talanta ndani mwao ni Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Kitabu ya Kutoka 35, 35, 25 ndio Mungu anaambia Musa ajenge hema. Lakini 35 tunataka angalia mtu mwenye Mungu alichagua. Na anasema nimeweka ndani yake akili ya kutengeneza vitu. Huyu mtu anamuita Besaleli. Ndani ya Kutoka tuanze 35, tunasoma verse ya 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana ametia kwa jina la ameita kwa jina lake Betsaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda, wa kabila la Yuda. Amemjaza roho ya Mungu katika akili na katika ufahamu na katika kujua na katika namna zote za kazi ya akili. 32, na kutengeneza kazi za akili, kufanya kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba. Ukisoma ile 36, sura 36 shairi ya kwanza, na Biblia inasema na Besaleli wa Aholiabu wakatumika na kila mtu mwenye roho ya akili, Mungu aliyemtia akili na ufahamu, ili ajue kutumika katika kazi zote za utumishi kwa pahali patakatifu, na kama yote Bwana aliyoagiza. Amina. Wakati banajenga hema, haiko kila mtu aliruhusiwa kujenga hema. Lakini benye balijenga hema ni batu benye Mungu aliweka ndani mwao talanta ya ufundi. Mungu aliweka ndani mwao talanta ya ufundi. Mnajua kwa nini wakati tunafanya biashara kuna wengine wanafanikiwa biashara na wengine wanashindwa biashara? Shida ni talanta. Shida haiko kuwa na akili, lakini shida ni kile kipawa cha biashara, ni ile zawadi ya biashara. Na tuelewe kwamba haiko sie bote tutafanikiwa munjia moja. Hapana. Mafanikio ni moya, lakini kila mtu ana njia Mungu ataipitia ili afanikiwe. Kwa hivi kitu kinachohitajika ni wewe kugundua Mungu ameniita kufanya kazi gani, na hiyo kazi nitaifanya kwa sababu nina talanta gani, ili niweze kufanikiwa na niweze maisha kupitia kazi ninayoifanya. Haleluya. Kuna wengine wamefanikiwa ndani ya kazi ya biashara na wengine wameshindwa mkazi ya biashara. Kuna wengine wamefanikiwa ndani ya kazi ya ujenzi. Mnaweza soma menuiserie nye wote, mnakuwa baseremala. Mwingine atafanikiwa, mwingine anashindwa. Shida ni moya, ni talanta ya kazi. Mwenye iko na ile talanta ya kufanya, ya kutengeneza mbao ni mseremala kama mume wa Maria Yusufu. Akigusa mbao, mbao inaitika na mbao inatembea vizuri. Mwenye hana ile talanta atagusa mbao ndio, lakini mbao utamkataa kwa sababu haiko mahali Mungu amemweka. Mnaweza anza biashara na unaanza na pesa ya juu, mwenzako anaanza na pesa ya chini. Mwenye iko na talanta ya biashara ataanza na pesa ya chini na anaanza panda polepole mpaka anafika juu. Mwenye hana talanta ya biashara ataanza na pesa ya juu, anamalizia chini. Haleluya. Wakati yenyewe unafanya kazi, tafuta kugundua talanta yenye Mungu ameweka mwe. Tunasema Mungu anaweka ndani yetu vipawa mbili wakati tunaokoka. Kipawa ya kwanza tunaita zawadi ya Roho Mtakatifu, inakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Kipawa ya pili tunaita talanta, inakusaidia kustabilize maisha yako. Sasa wakati unafanya kazi, unafanya kazi vizuri, na hiyo kazi inakuletea matunda, inakuletea mazao. Kama unatumika kazi ambayo haiambatane na talanta unakuwa ndani, hauwezi faulu na hauwezi fanikiwa, na unapoteza wakati yako bure. Na haiko pepo pale. Merci mtu wa Mungu.
Unatumika haiko pepo. Siku moja nimepata rafiki yangu amenipeleka huku chini kupita Manguredjipa, kutoka Manguredjipa ni 11 jours tunaenda tafuta horo. Ule rafiki yangu akaniambia pesa iko kule sana. Sasa nilikuwa niko naweka pesa ya kanisa yangu. Mimi ndio mimi nakuwa kesi. Ikabeba na franga kanisa na zangu zote. Ikaenda Rangura tunaenda mpori. Mimi nalaga tu pastor yangu tunaenda. Tukaenda tukapakiza vitu na magari hapa na moto mbili yangu na yake, kabeba vitu na mimi nikabeba vingine, tukapakiza na magari tukaenda. Ananiambia tise moya ya oro kule kwenye tunaenda inakuwaka chasse moya ya chuvi. Na ile wakati chasse ya chuvi na iko na 5 safra na tije ya oro na iko musenge dollar. Mimi napika mashini muposhe munakuwaka 40 chasse. Manake ile 40 chasse fois 5 dollars. Donc ndatoka kule mimi nakuwa boss. Bwana usaidie. Ukienda mkitu kenye haiko talanta yako, utaona wengine wanafanikiwa lakini wewe utarudia mikono mitupu. Tukaenda naye. Tukafika Manguredjipa, tunaikala ma 2 jours 3 jours, akatafuta ba porteur beba na tubebea vitu, tuko ba boss. Unaenda tu na kasaka mea kuko na beba na ba porteur biko na beba. Tukaenda 11 jours mu migulu. Tukafika kule mbali kwa mito mbili kabambi kabambi yenye watu wanavukaka. Bana kuko mwito moya munaivukaka na migulu na mwito wengine ya kabambi yenye wanaitaka lenda, ile hamwezi ivuka na migulu, mnaivuka na ipiroki. Sasa mwile mai wanasema mko himamba na inakula na watu. Kutafuta pesa ifo uitike kuhatarisha maisha. Kuna wakati utapitia vipindi vyenyewe haviko sawa, me usiogope paske kitu haipatikanaki kwa urahisi. Kitu inapatikana kwa yaso. Ndio kwa maana utakutana Yakobo anasema nimetumikia Labani muda wa miaka 20. Anasema baridi ya usiku ilinipata, anasema mvua ilinipata, na matokeo nimetoka nayo ndio hii. Sasa yenye iko nayo ni matokeo ya tabu. Wewe usifikiri utapata vitu kwa urahisi. Wakati yenye tulifika kumai ile ya kuu yenye watu wanatembea na miguu, nilitarudia ile mai munavukaka kumustari na munakamatana. Sasa nyie wenyewe hamuyui mai banabatiaka mkatikati. Benye banayua mai banakuwa mbele na wengine wanakuwa nyuma. Sasa mnaenda mnakamatana kumkono. Juu ni mai mnaanzaka barabara yake kama iko hapa, mko naenda hivi, mtaenda tokea kule. Unatupa mgulu mai inasukuma mgulu, mgulu inakuya hapa. Unatupa ingine mai ifo uende na uko na force juu mai inaenda iko natupa mgulu, mgulu inakia, mnaenda mko nashuka mnaenda tokea kule. Nikapenda nirudie, wananiambia tulishaenda safari karibu ya siku 7. Tunabakia siku 3 tunafika. Unarudia namna gani? Na njia zenye tuko tunapita ni za mwitu. Nikakuwa obligé niende. Sasa pale mumai ifo kukamata mtu mwayete. Kamata mtu donge nguvu yako yote. Bwana usaidie. Tukaenda tunafika kule kwenye wanaita Lenda. Wakati tunafika kule bo sawa, wanatupokea, wanatupatia manyumba kwenye tutaikala. Mimi naangalia kazi yenye tuko nafanya. Tuko nauzisha tije tatu msiku moja, si watu mbili. Tunauzisha tije tatu siku moja. Après kuuzisha ile tije tatu, kule hakuna pesa. Kule ni exchange ya or na vyakula au exchange ya or na vitu. Asa mfungo ya viazi kule iko tije ya or. Mfungo ya bunga kule tije ya or. Kila kitu kule kama ni bunga ndani ibare ya savo iko tije mbili ya or. Kisha mimi naangalia tuko nakula tije mbili kusiku moja, mie na ule rafiki yangu mahali nipelekaka. Na tunauzisha tije tatu. Donc tunauzisha sawa sase karibu tatu za chuvi msiku na tunakula kombi. Nikaona mbona tutatoka huku franga yote yenyewe tulikia nayo tulisimaliza. Sie peke tulishaimaliza, tulishitia mtumbo. Nikaona hapa mimi nataka pitia chini. Nikaambia ule frère, mimi nasema wewe ndio ulinileta huku. Mimi sifika huku. Wewe juu de pasi na kuwa mimi naona de pasi iko mingi.
Ubakie na hivi vitu juu chakula yako wewe peke kitakuwa kidogo. Ubakie na vitu, mimi narudia. Comme ça mimi nitakuwa na chauffer kule, wewe uko nachunga, dépense yako kukuli itakuwa kidogo. Tukiendelea sie bambili, tutatoka tunamaliza vitu, tutafika kunyumba wanatucheka. Batatuuliza tuliacha pesa wapi. Heureusement Mungu akasaidia, ule rafiki yangu akasikia. Nikamwacha kule. Bwana usaidie. Sasa tulienda ndio. Eske tuko na ile talanta ya biashara, juu biashara iende tuitika. Sasa kama hatuna talanta ya biashara na kidogo yenyewe tulienda nayo itaishia wapi? Sasa kama hutatumikisha akili utahomo. Na njoo watu wanapoteleaka kule. Mtu anakutana nilikia na kitu. Bon, ndarudia sasa mikono mitupu, sasa ndafika kunyumba bataniuliza uliacha vitu wapi? Na wengine haiko juu walidinga. Wengine vinapotea kule, chakula nyiko na kuli na vimaliza. Na mtu anasikia haya na anapotelea kule. Haleluya. Ule ndugu yangu akakuyaka baada ya siku, kafungula duka mbili kule Mtiri. Bakaniambia mwenyewe mliendaga naye ashaka kuya na iko mgini ashakuwa na pesa ashafungula kule duka. Après karibu mwezi mmoja na nusu jua kakia nitafuta kaniletea $280. Na hakuna babaya sawa Bakristo. Bakristo biko mwe sérieux, ukitafuta babandi utumika nabo, tumika na bakretien. Mais Mungu akusaidie usikuwe mubale babandi. Bakristo abiko sérieux ni bafarceur. Kaniletea 280. Mwa ile wakati mimi natoka kule nikakia zikopesa $800 ya kutia mo 10% par mois. $800 ya watu. Juu nianze tumika. Juu sina tena kitu. Nimetoka kule pesa yote nimeacha kule. Na Mungu akacreate circonstance. Nilikuwa naua pesa sana ile wakati. Na mimi napata 10% boss. Na mimi napata na mimi kidogo yenyewe watoto wanakula. Na mwile franga watu nikalipa ndani deni ya watu ya kanisa yenyewe. Ile kanisa habayui kisi nisenda bange niulizaka na Mungu ni wa ajabu, anafunika vitu vingine. Ile wakati yote wakakuwa sawa na sawa wanayua Daniel sawa tu. Na mie moroni niko nasema kipima tu kuniuliza pesa. Siwi kanda gusa wapi. Bwana usaidie. Haleluya. Mungu ni wa ajabu sana. Kuna vitu vingine usiingie ndani. Bitakumalizia wakati, bitakupondea muda na utapata shida. Rafiki yangu Mkristo mwenzangu akaniletea $280. Kwenye tuliendaka akukwake dolari. Kuna kwa kahoro. Ashakuya anauzisha pesa yangu na yake yote na analetea 280. Ile 280 haifike na kufranga kanisa yenyewe niliendana. Wa Kristo, Mungu akusaidie usikuwe mubakretie ba farceur. Leo kama hatuna valeur ni juu ya vitu vyenye tunafanyaka, tuko moins sérieux. Tunafanyaka vitu bie, tukiulizana ama problème entre nous. Tukianza tu hapa na Mungu hawezi sikia na kila mtu. Tunabeba. Bwana usaidie. Haleluya. Tumalizie hapa Mathayo sura yake ya 25. Mathayo sura yake ya 25. Tunaanza verse yake ya 14. Mathayo sura yake ya 25. Tunaanza verse yake ya 14. Maana ni kama mtu mmoja aliyesafiri katika nchi nyingine, akaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mwingine 2, na mwingine 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara moja yeye aliyepata talanta 5 akakwenda akafanya biashara nazo na akapata talanta 5 nyingine. Vile vile yeye aliyepewa talanta 2 alipata 2 nyingine. 18. Lakini yeye aliyepewa talanta 1 akakwenda zake akachimba udongo akaficha fedha ya bwana wake. Basi nyuma ya siku nyingi bwana wa watumwa wale akakuja akafanya hesabu pamoja nao. Naye aliyepata talanta 5 alikuja akaleta talanta 5 nyingine. Akasema, Bwana, umenipa talanta 5, tazama nimepata talanta 5 nyingine. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka juu ya vitu vingi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Naye alipewa talanta mbili alikuja akasema, Bwana, umenipa talanta mbili, tazama nimepata talanta mbili nyingine. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka juu ya vitu vingi, ingia katika furaha ya bwana wako. Naye aliyepewa talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kama wewe ni mtu mubaya, unavuna pahali usipopanda na unakusanya pahali usiposambaza. Na niliogopa, nikakwenda nikaficha talanta yako katika udongo, na tazama unayo iliyo yako. Amen. Hii Yesu anafundisha kwa njia ya mfano. Na ndani ya hiyo sura ya 25 kuanza shairi ya 14 inakuwa na tafsiri nyingi sana. Lakini kwangu nataka kuikamata katika tafsiri ya vipawa vya kutuinua katika kazi mbalimbali ambavyo Mungu aliweka ndani ya wanadamu. Tukisoma kitabu ya Mwanzo sura yake ya pili, maandiko anasema Mungu alitengeneza mtu toka mavumbi ya udongo. Lakini ndani ya ile mavumbi Mungu akaweka talanta ndani ya mtu. Na hiyo talanta Mungu aliyoiweka ndani ya mtu ni ili kwamba unapofanya kazi ufanikiwe na ukuwe na maisha mazuri. Kwa sababu Yeremia anasema, ninajua mawazo ninayowaza juu yako, wala si mawazo mabaya, lakini mawazo mazuri. Elewa, kama unaishi maisha shida, haiko makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Mungu anataka uishi maisha mazuri, na kitakachofanya uishi maisha mazuri, jambo ya kwanza ni wakati unafanya kazi. Na unapofanya kazi, fanya kazi kulingana na talanta iliyo ndani yako. Haleluya. Talanta ndio inakupa urahisi ya kufanikiwa mkazi yenyewe unafanya. Na ukijua talanta yako, utajua ni aina gani ya kazi yenyewe unaweza fanya. Kuna mtu mmoja ameniambia, "Pastor, unitafutie kazi." Mimi namuuliza kazi gani? Anasema yenyewe inaweza patikana. Nishakosa kazi, sasa yote yenyewe inaweza patikana ndaifanya. Nikamwambia niko na mtu rafiki yangu iko na ndege, unaweza weza tembeza ndege? Ananiambia hapana, ile siwezi weza. Ni mtu anatafuta kazi, hajui kazi yenyewe anatafuta. Bwana usaidie. Bwana usaidie. Kazi yenyewe inaweza patikana. Umepita mumaskini siku mingi, umepita magumu siku mingi, na umeelewa lazima nifanye kazi. Ni kazi gani? Unaweza weza tembeza ndege? Anasema hapana, ile siwezi weza. Sasa unasema yenyewe itapatikana. Bwana usaidie. Na ni Wakristo wengi anasemaka yenyewe itapatikana na njoo na njoo hii. Eske yenyewe batakupa utaiweza? Tafuta kujua Mungu aliweka ndani yako vipawa gani vyenyewe vinaweza fanya kazi gani na vitakusaidia kufanikiwa. Mungu atubariki. Tunaenda kujiombea. Unamwambia Mungu akusaidie ufikie kugundua ni talanta gani Mungu ameweka ndani yako, ili unapotumika kazi ujue ni aina gani ya kazi yenyewe unaweza fanya, ujue ni aina gani ya kazi yenyewe unaweza tumika. Maana ukibeba talanta yako mahali ambako haifai kuonekana, hautafaulu, hautafanikiwa na hautaweza, na utakuwa desi na maisha. Unaweza choka ndani ya kazi kwa sababu hauone mafanikio. Kwa hivyo utajiombea, mwambie Mungu nisaidie. Umesema kwamba tukuite na utatufunulia mambo tusiyoyajua. Nipatie, nifikie kujua, nigundue ni zawadi gani, ni talanta gani umeweka ndani yangu ambayo ninaweza itumia kwa ajili ya kazi ili maisha yangu ibadilike. Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako. Kama hauna kazi, kama ufanye kazi, hauwezi ukaona Mungu, hauwezi ukaona baraka za Mungu, maana Mungu anabariki kazi unayoifanya. Kwa hivyo mwambie Mungu akusaidie. Kama unajua talanta yako utaiombea. Kama hauijui, mwambie Mungu akufungue macho, mwambie Mungu akusaidie uende fikia kujua ile talanta Mungu ameweka ndani mwako. Ile talanta unaweza itumia kwa ajili ya kufanya kazi, kwa jina la Yesu.
Baba, tuko hapa kwa jina lako asubuhi ya leo. Tumekuja Bwana ili utengeneze maisha yetu, na umezungumza nasi kwamba njia unayopitia ya kwanza ili ubariki watu ni kazi tunazofanya. Kwa hivi Baba, kila ambaye anakuwa mahali hapa Baba, asiye na kazi umpatie kazi. Kila anayekuwa mahali hapa Baba, umfungue macho, ajue ni talanta gani uliweka ndani mwake inayoambatana na kazi atakayoifanya, ili aone mazao, aone matunda katika maisha yake. Baba, mimi nasema asante, maana uko Mungu wetu na ni wewe unatuwezesha. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu.